A family in Mukuru Kwa Reuben in Nairobi is crying for justice after their 7-year-old son was left with life-threatening injuries during anti-government protests on March the 20th. The family of Lewis Musera claims he was hit by a tear gas canister during the riots, and for the last 2 weeks, he has been confined in a hospital bed as the family struggles with the bill. In Mathare, 14 victims of the protests have also appealed to the government to help them rebuild their lives. Take a listen.
We meet Edith Asava outside Kenyatta National Hospital. For a week now, this has been her new home as she watches over her 7-year-old grandson, who is among the 400 victims of anti-government protests. Lewis Musera was playing with his friends outside their house in Mukuru Kwa Reuben when police started dispersing protesters.
Walirusha hiyo tear gas, ikakuja ikagonga mtoto kichwa ikampasua. Ilimrusha akaenda akaanguka huko. Mahali alianguka aligonga mawe, akaumia jicho. Hiyo mkebe ya tear gas ilibaki imemdunga kichwa. So watu wote walikimbia, mtoto akaachwa pale.
Musera was saved by a good Samaritan who rushed him to a nearby health facility before he was transferred to Labib Hospital in California, Eastleigh.
Na after wamemfanyia CT scan wakaniambia mtoto ameumia kichwa, skull imecrack na imeingia ndani, inafaa afanyiwe operation ambayo inachukua 850,000, deposit ya 250. Nikamwambia mimi sina hizo pesa. Nikawa request ni wanipe referral nikuje Kenyatta,
The family got help at Kenyatta National Hospital, where Musera was admitted and operated on last Tuesday. He is now recuperating under the care of his grandmother.
na bill inasoma 76,000 ile inafaa nilipe. Nimewaambia mimi sina, ndio wakawa wameniambia niende niongee na social worker, ndio anajaribu kunisaidia nitoke. Zake vile naona ana react sio normal vile amekuwa akireact hapo nyuma. Hata nikawa nimeuliza daktari, mbona naona ana behave funny? Daktari akawa ameniambia ni ile impact ya kugongwa akaafektiwa akili, atakuja kuwe sawa normal baadaye.
The pain is shared by these families in Mathare. 14 victims from the informal settlement still bear the brunt of what they allege to be the use of excessive force by police in dealing with the protesters. Their demand to the government is to compensate them for the loss of properties and also include them in the bipartisan talks.
Nilikuwa nataka kwenda hospitali hiyo siku, alafu nikafika kwa barabara wakatupa tear gas, nikaanguka chini, nikalala hospitali siku 3. Sasa sikujua nini mbaya na niko na mimba.
Mimi nilikujua tu kwa nyumba, nikakatwa na panga, nikapepewa kila kitu, lakini kwangu naweza omba wakubwa wakae chini waongee. Sisi wenye tuko chini ndio tunaumia.
Any national dialogue that does not include the mwananchi and especially the women of this country, then that is not a national dialogue that is worth our salt.
They must come here first. Wakuje waongee na hawa wote, wajue venye wameumia, ndio wakienda kukaa kuongea wajue venye watu wameumia.
But even as they seek justice, the victims have urged political leaders to seek alternative ways of resolving their political issues instead of calling for mass protests, which leaves behind a trail of destruction, especially for those living in informal settlements within the city.
Organize, educate, liberate.